Karibu mtazamaji kwenye taarifa zetu. Polisi mjini Eldoret wamemkamata seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cheragei kutokana na matamshi aliyotoa mwisho mwa juma, akionekana kutoa vitisho kwa watu wanaomkosoa naibu rais William Ruto. Katika ukanda wa video uliosambazwa kwenye mitandao ya kijamii, Cheragei anasikika akiwaonya watu ambao hakuwataja kwamba watakiona cha mtema kuni ikiwa wataendelea kumpinga naibu rais. Haijafahamika polisi watamfungulia mashtaka yapi. Sasa tunajiunga na mwandishi wetu Elvis Kosgei ambaye yuko mjini Eldoret. Naam, Elvis, ujambo, na iwapo unanipata pengine uweze kutupasha seneta huyo ametiwa mbaroni ama kufikia sasa hatua zimefikia wapi kuhusiana na matamshi haya yaliyotoa ya chuki juma lililopita?
Naam, hivi sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Eldoret Central, hasa katika afisi za DCI, labda kutoa habari zaidi hasa kuhusiana na matamshi yale ambayo yanadaiwa kwamba yalilenga kuchochea umma na vilevile kuwatishia watu ambao hawakutajwa, wale ambao walidhaniwa kwamba ni wakosoaji wa naibu wa rais William Ruto. Kwa hiyo kitengo cha DCI tayari wako hapa katika kituo cha polisi cha Eldoret Central kama unavyoona, na tayari amefikisha ndani labda kuandikisha taarifa muhimu ambayo itasaidia pakubwa katika uchunguzi ambao wamekuwa wakiendeleza hasa tangia mwisho wa juma. Ni jambo ambalo tumekuwa tukikita kambi hasa nyumbani mwake katika mtaa wa Elgon View, ambapo mida ya asubuhi maafisa hao walifika nyumbani kwake na kujaribu kuingia ndani, lakini baadaye tukaona seneta mwenyewe Samson Kiprotich Cheragei akijitokeza na baadaye kujisalimisha kwa wale maafisa, ndiposa akasafirishwa hadi huku. Baadaye kulikuwa na tetesi kwamba alilengwa labda kupelekwa katika eneo la Kisumu, hasa kwenye kituo cha polisi cha kule, lakini kwa kufikia sasa Seneta Samson Kiprotich Cheragei yupo chini ya maafisa wa upelelezi, hasa kitengo cha DCI, akiandikisha taarifa hasa kuhusiana na matamshi yale hasa iliyotoka ama ilitokamana kwenye video ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya jamii, video ambayo wengi na wadadisi wanasema kwamba huenda yalilenga kuchochea umma baada ya kuwatishia na hata kusema kwamba huenda wangeshughulikiwa kwa njia ambayo haijaweza kubainika. Licha kwamba hawajaweza kubaini kwamba ni kina nani ni walengwa, lakini kwa mujibu wa video ile ambayo tuliona kwamba imesambaa kwenye mitandao ya jamii, alisema kwamba wale ambao wana njama ama wale ambao wameonekana kwamba ni wakosoaji wa naibu wa rais William Ruto basi wangepaswa kushughulikiwa. Kwa hiyo tumekita kambi hapa tujue hatua ambayo itachukuliwa, tujue taarifa ambayo itaandikishwa. Vile vile tunaambiwa kwamba wakili wake tayari yuko huku, labda tutaweza kupata mengi zaidi kujua ni yapi ambayo atashtakiwa ama ni lipi ambalo limefanya sasa aweze kufikishwa katika kituo hiki cha polisi.
Naam, pengine Elvis, iwapo unanipata, Cheragei pengine alipokuwa akitoa matamshi hayo alikuwa anakisia nini?
Naam, wajua matamshi yale yalitolewa kwenye mazishi ya mwenda zake Dominic Choge katika eneo la Lelwak ambayo ipo katika eneo la ama kaunti ya Nandi, na kwenye hadhira hiyo alikuwa anatoa hotuba yake kwenye waombolezaji ambao walikuwa wamefika kwenye mazishi ya mwenda zake, na tunaambiwa kwamba alizungumza mambo kadha wa kadha baada ya kutoa risala za rambirambi, baada ya kuongea labda siasa hapa na pale. Mwishoni mwa semi zake basi akaweza kutoa matamshi yale. Kwa hiyo haijabainika ni dhima yake, nia hasa na madhumuni ya matamshi yale yalikuwa yanalenga wapi. Manake kwa wale ambao tumezungumza nao wakiwemo wakazi wa kaunti ya Nandi wanasema kwamba hawakutaraji kwamba seneta wao angeweza kutoa matamshi kama yale. Kwa hiyo hadi Kufikia sasa hatujui dhima, hatujui madhumuni, hatujui nia ya seneta hasa ya kusema kwamba wale wakosoaji wa naibu wa rais William Ruto wameweza kuwekwa kwenye kitengo kisawasawa, tayari wanawachunguza, wanawapiga msasa na kitafika kipindi ambapo watashughulikiwa. Kwa hiyo hizo semi zitaweza kutolewa labda ama tutaweza kubaini hasa mbivu na mbichi wakati maafisa wa upelelezi watakapotoa hatua baada ya hapa, endapo atafikishwa mahakamani. Hatujajua saa ni siku ipi ambayo atafikishwa mahakamani. Kwa hiyo baadaye tu tutajua hasa ni kwa nini yale matamshi yaliweza kuenea kwa kiasi kikubwa. Kwa kesho.
Naam, Elvis, na pengine kwa vyovyote vile, je, umeweza kuzungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hilo la Eldoret, wanasema nini kuhusiana na swala hili?
Kikuu zaidi wa kesho, wajua seneta huyo chimbuko lake hasa ni kaunti ya Nandi, ila labda makazi yake yako katika kaunti ya Uasin Gishu. Kwa hiyo sijaweza kuzungumza na wakazi wa kaunti hii, lakini hisia mseto tu zimeonekana kujitokeza hasa kwenye mitandao ya jamii, jinsi tunaangalia semi za watu, watu wakisema labda kiongozi wa stahiki hiyo labda hakupaswa kuyatoa matamshi kama yale. Kwa hiyo pamekuwepo tu na hisia mseto hasa kuhusiana na matamshi ya gavana huyo, lakini wa seneta huyo kunradhi. Lakini kwa mujibu wa wakazi wa kaunti ya Nandi ambaye ndilo chimbuko lake, kwa maanake yeye ni seneta wa kaunti hiyo. Vile vile tunaambiwa kwamba kuna wengine labda wamehisi labda sehemu yake ilichukuliwa vibaya, lakini asilimia kubwa inasema kwamba endapo matamshi hayo yalilenga basi kwa dhulumu watu wa aina fulani, basi ni jambo ambalo sheria basi inapaswa kuchukua mkondo wake.
Naam, shukran sana Elvis. Bila shaka hiyo ni mojawapo wa taarifa zetu kuu ambazo tutakuwa tunafuatilia.